السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين الذي غفار الذنوب ستار العيوب ومفرج القلوب، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu bwana wetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, mubashara tunaingia katika ukumbusho wa leo. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun. Mwanadamu akifariki, akifika hali ya kufariki ama kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiwa ni mtu mwema, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamfanyia takrimat, yani anamkirimu. Allah anatuma malaika takriba 70, malaika 70 wakuja kupokea roho nzuri, kuja kupokea kiumbe kizuri. Allah anatuambia katika aya hii, anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale ambayo kwamba wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wakatamka maneno yao kama haya, wakasema innal ladhina qalu rabbuna Allah, wakasema mola wetu mlezi wetu muumbaji wetu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Watu kama hao tatanazzalu alaihimul malaika, wakati wanapotoka hapa duniani, yani wakati wanapofariki, Allah subhanahu wa ta'ala anatuma malaika, wa malaika wanaleta bishara ya kusema kwamba la takhafu, usihuzunike, wala tahzan, wala usikuwe na hofu ha? Kwa sababu unaenda kupatiwa kenye ulikuwa ukiambiwa. Hakika wewe ulikuwa ni kipenzi chetu hapa duniani na kesho akhira utaendelea kuwa kipenzi chetu. Kwa hivyo tutakukirimu. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala amesema kweli. Alafu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba katika hadithi yake ambayo kwamba utaikuta katika kitabu Al-Muslim ni hadithi ya 948, anasema kwamba ma min rajulin, hakuna mtu yoyote muslimin, alafu mtu huyo ni Muislamu, yamutu, anafariki, anakufa, fayaqumu ala janazatihi, alafu watu takriba, yani wanasimama kwa jeneza yake watu 40 rajulan, watu 40. Watu wangapi? 40. Lakini watu hao wako na sifa hizi, la yushrikuna billahi shay'an, hawamushirikishi na Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana wenye kwenda kumswalia, wenye kumswalia hawa watu wakawa wana sifa ya kuwa kwamba hawamshirikishi na kitu chochote Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mtume anapatia bishara mtu huyu anasema illa shafaahum Allahu fihi, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala mtu huyu anampatia shifa, yani wao watu wanakuwa sababu mtu huyo Allah subhanahu wa ta'ala yani amweke na amsamehee madhambi zake. Ndugu zangu, tujaribu tutende matendo mazuri na tusikilize maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na tujaribu kuyaweka katika vitendo. Wenda Allah subhanahu wa ta'ala atatuweka katika watu wema. Ndugu zangu, tunaenda kuzungumza katika lugha ingine ya lugha ya Kinyarwanda. Bagaragu ba Allah, rero mbanje gushimira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala we waturemye akaduha umwuka w'abazima, yarangiza akaduha Imana ikomeye cyane, Imana y'Ubuyisilamu. Ni ingabire bavandimwe b'Abayisilamu. Ni benshi babyifuza kuba bemera Imana, ni benshi bifuza kuba abayisilamu, ariko Allah subhanahu wa ta'ala ntabwo abashoboza. Bityo rero kubwo njye nawe twaba twarabaye bemeramana, ni ingabire ikomeye cyane, nibyo gushimira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Bagaragu ba Allah, rero tugiye kurebera hamwe umuntu mwiza, Umugaragu Allah yishimira iyo agiye gutabaruka, Allah subhanahu wa ta'ala awalan amwohereza abamarayika bagera kuri 70. Abo bamarayika bamuzanira inkuru nziza imeze gutya. Allah subhanahu wa ta'ala aragira ati: inna alladhina qalu rabbuna Allah, mu by'ukuri ba bandi bemeye Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala bagashimangira mu mvugo zabo bagira ati umurezi wacu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Abantu nk'abo ngabo Allah tatanazzalu alayhim almalaika, Allah amanura abamarayika beza bambaye neza, bakamuzanira inkuru igira iti la takhafu, ntugire ubwoba, ntugire ubwoba bw'aho ugannye, wala tahzanu, ntugire n'agahinda kabusize, nahnu awliyaukum fil hayati dunya, kubera yuko twebwe turari bavandimwe bawe, twari inshuti zawe hano ku isi, kandi n'ejo ku munsi w'imperuka uzakomeza ube inshuti yacu. Bagaragu ba Allah, ubwo buzima umuvandimwe yinjiramo abwinjiramo abamarayika bamuhaye inkuru nziza, Allah amutegurira ubuzima bwiza aho mwumva. Bagaragu ba Allah, dutinye Allah subhanahu wa ta'ala. Noneho intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam muri hadithi yayo nziza cyane agira ati, ni hadithi wayisanga mu gitabo cya Muslim, ni hadithi ya 948, aho agira ati ma min rajulin, nta mugabo cyangwa se nta muntu n'umwe, uwo muntu muslimi w'umwisilamu, yamutu, yitaba Imana, nta muntu w'umwisilamu witaba Imana yarangiza fayaqumu ala janazatihi 40 rajulan, ni ukuvuga ngo uwo muntu mu kwitaba Imana kwe agasengerwa n'abantu bagera kuri 40, ariko abo bantu bakaba bafite sifa zimeze gutya, la yushrikuna billahi shay'an, bakaba batabangikanye Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala kuri buri kiremwa icyo ari cyo cyose, usibye yuko Allah subhanahu wa ta'ala umuntu nk'uwo basengeye. Intumwa y'Imana avuga ngo illa shafa'ahumullahu fihi, usibye yuko abo bantu baba impamvu n'intandaro yuko umuntu Nyagasani subhanahu wa ta'ala, uwo umuntu witabye Imana, ko Nyagasani amugirira impuhwe. Bagaragu ba Allah subhanahu wa ta'ala, rero dusabe Allah subhanahu wa ta'ala ko yadushyira mu bagaragu beza. Wallahu yaqulu alhaqu wa huwa yahdi sabil. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.